Pengine kuto kusikilizwa katika yale ambayo yeye aliyahitaji.
Exactly. Inawezekana pia hiyo ni sehemu ya sababu kubwa, lakini sehemu ambapo nilikuwa naelezea ni kwamba watu wengi kila mtu ana idea yake ya kuongelea X factor ni mchezaji wa namna gani. Kila mtu anajua ana mtazamo wake. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, X factor ni mchezaji ambaye anaathiri mchezo hasa hasa kwenye system ya timu ambaye na kumfanya mpinzani ashindwe kubalance. Na ndio maana kati ya X factor wakubwa sana hakuna mchezo mkubwa ambao Ferguson alicheza akamkosa Fletcher alafu akashindwa kulalamika, au Park Ji-sung. Hawa ni wachezaji wawili ambao walikuwa sio, hawana majina makubwa, lakini wale waliokuwa X factors kwa sababu walikuwa wakienda kucheza kwenye mechi wanamvuruga mpinzani, kwa sababu mpinzani kwanza anakuwa hawawazi kichwani kwake, lakini wao wanaenda kudisturb ile equilibrium ya timu pinzani. Sasa huyo ndo X factor. Anaweza akafunga, anaweza sifunge, lakini at the end of the day anatimiza lile jukumu mama la kuharibu balance ya timu pinzani, alafu wale wengine wanaweza kanufaika kwa kufunga. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri yangu ya X factor, mchezaji ambaye anaenda kutengeneza tofauti baina yake. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukatengeneza tofauti, lakini anaweza kutengeneza, anaweza kwenda kudisturb equilibrium. Huyo ndo mchezaji muhimu sana kwenye kikosi. Lakini kwenye usajili ndo kama ambavyo nilisema mwanzoni kwamba ukienda kuangalia squad depth ya Yanga ambao wamemfunga Simba, ukalinganisha na Simba, utaona kabisa kuna utofauti. Maana yake Fadlu hajapewa nyenzo za kwenda kushindana na Yanga. Alikuwa na malalamiko yake. By the way, aliahidiwa Faisal Salum, hajaenda. Na kama amemkosa Faisal Salum na yeye alikuwa tayari kwenye malengo, kwenye kichwa chake ameshamweka kwenye picha. Nadhani hiyo inakuwa ni sehemu mojawapo ya tukio ambalo linaweza kumfanya yeye akaamua moja kwa moja kuondoka kwenye klabu.
Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba Simba aidha ni wavivu wa kusajili au hawapendi kusajili wachezaji ambao pengine ni ghali au wana ubora mkubwa, kwa sababu iweje Simba wanamuona Kibu Denis ama Joshua Mutale kama top player kwao?
Iweje? Sasa hapo ni Simba au yani hiyo ni klabu au ni benchi la ufundi?
Sio benchi la ufundi, hiyo zungumzia viongozi kaka.
Viongozi.
Yes, of course, viongozi wanafanya usajili. Vision kubwa ya klabu ipo kwa viongozi, hata si kocha.
Sasa katika viongozi nani ambaye atakuwa na yani tuseme ile package yake ya nasema ile technical know how zitakuwa ni za kiwango gani kwa hao viongozi?
Yaani iweje viongozi?
Yani kiasi cha kuhukumiwa moja kwa moja kuhusu.
Sio kwa hukumu.
No, na issue, yani swala la viongozi kwa Simba hawawezi kutoka kwenye lawama.
Tunatizama. Tunaangalia, yani iweje viongozi
Okay.
Yani exactly.
wana Simba wanamuona Kibu Denis ama sorry, iweje viongozi, mimi nakuuliza swali.
Sasa kwa sababu wana yeah.
Iweje viongozi wa Simba wanamuona Kibu Denis ama Joshua Mutale ni top player kwao? Yani top player kucheza Simba.
Okay, mimi nilikuwa nataka ni kuchallenge kidogo, nilikuwa nishakuelewa point yako iko wapi, kwa sababu viongozi ndio ambao wanapelekewa zile tathmini za kikosi kilichopita na kikosi kinachotakiwa kutengenezwa cha msimu unaokuja.
Na
Kwa hiyo moja kwa moja yes, hawawezi wakalikwepa hili, na ndio maana hata kwa kocha pia hawezi kukwepa baadhi ya lawama. Kwa hiyo huu ni kama msumeno ambao unakata pande zote mbili. Issue ya Kibu Denis au Joshua Budo Mutale mimi naiona ipo sana chini ya uangalizi wa kocha. Kwa sababu mfano mzuri, Joshua Budo Mutale ameingia Tanzania hapa, zilikatajwa historia zake alipokuwa Zambia kwamba alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Yeah? Kwa hiyo moja kwa moja kabla ya kumgusa kiongozi, mimi nitadili na kocha. Kocha, ulifanya kitu gani kumkumbusha ubora wa Joshua Budo Mutale aweze kurudia uwanjani akiwa na jezi ya Simba?
Kumkumbusha kivipi?
Sasa nikueleze vizuri sasa. Kuna wakati unaweza uka
Hivi Pacome Zouzoua anakumbushwa ubora wake?
subiri, subiri, tusifike sana mbali kwa Pacome Zouzoua kwa sababu hizo ni level nyingine ambazo nazielezea hapa. Ila kwa Joshua Budo Mutale, subiri.
Ni yule anasema kocha amkumbushe.
Subiri, yani kwa hebu kwanza leo
How you can unaweza kumremind vipi mchezaji ubora wake?
ni ruhusu nitoe maelezo mengi kuhusu Joshua Budo Mutale kwa sababu hao ni wachezaji ambao watu waoga wapendi kusikia maelezo mengi kuhusu wao. Wanachotaka wakione ni uwanjani. Lakini kuhusu Joshua, ngoja tu nikupe maelezo mengi. Alikuwa mchezaji mzuri Zambia, yuko ndani ya Simba machachari, eh?
Alikuwa ni mchezaji machachari.
Lakini alikuwa product yake inaeleweka.
Kwa miaka 4 alifunga magoli 13, 14. Miaka 4 amecheza ligi ya Zambia.
Is that the best player?
Kwa maana yake akija ndani ya Simba unategemea huyo mchezaji namba zake zipande, si ndio?
Yaani nisikize vizuri.
Sijui tunakubaliana katika hilo? Katika subiri, mimi nimeshakuelewa katika miaka ndio, nimeshakuelewa.
4 years, miaka 4, maana yake misimu 4 umefunga goli 12. Je, hizo numbers zinakutosha wewe kutoka hapo kwenda Simba ambako anahitaji numbers nyingi?
Nimeshakuelewa. Lakini yuko Simba.
Si ndio?
Si ndio kasajiliwa na viongozi?
Si ndio yuko Simba? Akiwa Simba unategemea nini kutoka kwake? Namba zipande.
Au zishuke zaidi ya hizo ambazo yuko nazo.
Ehe, kila kitu, yani chochote kinategemewa katika hicho kitu. Lakini namba za Joshua zinazidi kushuka. Je, hapo kabla ya kumtafuta kiongozi, kocha amefanya nini kumrudisha Joshua Budo Mutale katika uwezo wake wa zamani? Unakaa naye wewe sasa ndo kocha na huyu ndo Joshua Budo Mutale. Unakaa naye chini kumuuliza, kumkumbusha momenti zako bora ambazo unazikumbuka ni zipi. Mvute katika hiyo historia yake ya zamani, alichokuwa anakifanya.
Sasa hizo kweli, hebu subiri, weka kwanza nukta hapo.
Subiri taratibu, naomba yaani usisikilize tuanze kubishana, nisikilize uanze kunielewa.
Subiri. Sio kubishana. Mimi nimekuelewa kwamba kocha kwa mfano akae na mchezaji aanze kumkumbusha.
Ehe. Sasa ndio maana nikakwambia mapema kabisa kwamba niruhusu leo nitoe maelezo mengi kuhusu Joshua Budo Mutale kwa sababu hao ni wachezaji ambao watu huwa hawapendi maelezo mengi kuhusu wao. Lakini ninachokueleza ni hiki kwamba kama benchi la ufundi linaweza likakaa na Joshua Budo Mutale na kumrudisha katika moment zake bora za zamani kwa kumuuliza tu, ili kumtoa katika ile tunasema katika mawazo yenye pressure kubwa na kumrudisha katika mawazo ambayo alikuwa anampa furaha akiwa uwanjani. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu haina mchezaji kama Joshua Budo Mutale yupo kwenye pressure ya hali ya juu ya kudeliver kitu bora zaidi alipokuwa mwanzoni. Katika uwanja wa mazoezi usimlimit kwamba asifanye makosa yote katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu katika uwanja wa mazoezi ndiko ambapo mchezaji anapikwa kuja kutuonesha kitu bora uwanjani. Mwache tu awe loose. Sio, unaelewa vizuri? Yaani mwache acheze jinsi ambavyo anavyotaka, alafu wakati wa mechi unakaribia mwambie kitu kimoja tu, naomba leo unionyeshe pasi yako bora ambayo unaweza kuipiga kwa confidence ya hali ya juu. Naomba leo unionyeshe mikimbio yako mizuri uwanjani kwa confidence ya hali ya juu. Na kuomba, mimi na uhakika mtu kama Joshua Budo Mutale anaweza hicho kitu. Sasa kwenye
Kwa asipoambiwa hivyo hatacheza vizuri.
hiyo engo, subiri sasa taratibu, wewe usiwe na haraka. Kwenye hiyo engo tunakuja kumhukumu Fadlu kwenye issue ya kudevelop wachezaji. Kama haoneshi ubora wa kuipa Simba makombe, basi atuoneshe ubora kumdevelop mchezaji ama kumrudisha kwenye kiwango chake bora. Akishindwa kufanya hapo, basi afanyike maamuzi.
Mi binafsi labda
Ni issue simple tu, kwa sababu walikuwepo Simba kabla ya Fadlu Davids. Unakumbuka walikuwepo akina Peter Banda, ulimtaja hapa na Sako.
yeah.
Tunaelewa vizuri?
Yes, hizo ndo project za timu ambazo zinafeli sasa, kwamba akija kiongozi fulani akiwa ni mkurugenzi wa bodi anakuwa na matakwa yake, tunaanza kudevelop vijana, sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Anakuja mwingine anakuja nena matakwa yake, tunataka kushinda ubingwa, sio, naelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumekuwa hakuna continuously projects ambazo zinawafanya Simba wewe makini kwenye kusajili, kwa sababu unapoenda kusajili mchezaji lazima ujue anaenda kukupa nini, kwa sababu you are investing.
Na ndio maana
Sasa kwa hiyo kama wewe mpaka sasa hivi hujui unataka ubingwa au unataka kudevelop wachezaji, na kila siku unabadilisha viongozi wako, kila siku mkurugenzi wa bodi anabadilika, maana kila siku pia unabadilisha malengo yako.
na ndio, yeah. Na ndio maana nasisitiza tena kwamba Fadlu hiyo issue ya Raja sidhani kama anaweza kuikataa, si ndio? Kwa sababu Raja ni timu kubwa zaidi ya Simba Sports Club, huo ndio ukweli. Yaani sasa hivi Raja akija na ofa mezani, ila inasemekana pia anawadai.
Anadai nani Raja?
Hizo ni tetesi, zinabaki kuwa ni tetesi tu. Lakini ofa akija nayo Raja Casablanca, Fadlu anaacha mizigo yake yote hapa anaenda Raja Casablanca.
Ana ofa mbili by the way.
Hawezi kuikataa.
Ana ofa moja Kaizer Chiefs, ana ofa nyingine na Raja.
Yes, na pamoja
Kwa hiyo ndio atachagua aende wapi.
zote hawezi kuzikataa.
Lakini kwa namna ambavyo naona ni rahisi kwake kurudi kwao kwa Madiba, kwa sababu unajua hakuna kitu rahisi kama kufanya kazi nyumbani kwako. Maana unakuwa kidogo kuna baadhi ya
Yeah, sure.
Sawa.
vitu ambavyo utakuwa umejiondolea.
Itakuwa ni wakati sahihi sasa kwa kuona yeye mwenyewe na Simba Sports Club, yeye mwenyewe ni wakati sahihi kuondoka katika klabu ya soka ya Simba.
Binafsi mimi sioni kama atakuwa amefanya nani nzuri, maamuzi mazuri.
Move nzuri.
Kwa sababu msimu mmoja aliokaa na Simba umempa CV kubwa. Lakini sasa hivi ilikuwa ni wakati wa kutupruvia yeye kwamba haikuwa bahati. Ilikuwa ni uwezo wake kuifikisha timu pale alipoifikisha. Tunaona tactical ni kocha mzuri. Naona Kevin kazungumzia kuhusu kumprove mchezaji. Akamwongelea kuhusiana kwa Mutale pamoja na Kibu. Nadhani umewataja pia. Lakini kisayansi wale ni wachezaji ambao hawawezi kukupa output kubwa kwa sababu off the ball wanakimbia mno. Kwa hiyo the more unapokimbia sana uwanjani, maana yake utulivu kiakili unapungua. Ukifika eneo la kufanya maamuzi, utulivu huo unakuwa unakosa. Kwa hiyo hauwezi tena kutoa end product nzuri. Kwa hiyo wakati Simba wanafanya usajili, ilibidi wafahamu wanamsajili mchezaji anayekuja kuwapa nini tokea mwanzoni kabisa, kwamba ni mchezaji exciting ndio. Je, ana uwezo wa kwenda kutoa end product? Kwa nini miaka 4 amefunga goli 12, wastani wa goli 3 kila, kwa nini? Ilibidi wafanye analysis hizo zote kabla hawajamleta. Kwa hiyo nikimwangalia sasa hivi Fadlu, naona kama anakimbia kivuli chake mwenyewe, kwamba umetengeneza record halafu hauna uhakika kama utakuja kuifikia ile rekodi yako, na unaanza kutafuta wapi Sehemu nyingine ya kwenda kukimbilia. Lakini nadhani the best way ilikuwa abaki hapa atuonyeshe kwamba anaweza kufanya nini kufikia hiyo level ambayo amefikia last season.